Nadhani hakuna swali hapo. Yaani hapo tayari jibu lipo linaonekana. Unajua mimi nilikuwa kuna siku nilisema tushahojiwa hapa, si nani alinioje. Nikasemaje? Simba, shida ya Simba inaanzia kwa Mo. Kwanza Simba inatakiwa wafukuze Mo, wafukuze Teyageni, wafukuze Mangungu, fukuza wachezaji wote, anza wachezaji wapya. Kwa sababu wachezaji umri umeshaenda. Wachezaji wamechoka. Walisema kwamba tatizo kocha. Robertinho kasafiri kaenda kwao kula maharage huko. Haya, leo alikuwepo. Na leo shida nini?
Mechi moja unamhukumu mwalimu
Sikiliza nikwambie.
Kadena.
Sikiliza nikwambie. Shida ya Simba sio Robertinho. Robertinho ni kocha mzuri. Ila kocha mzuri sawa, unamfundisha nani? Mwalimu mzuri sawa. Ili mwalimu aonekane ni bora lazima awe na wanafunzi bora. Sawa. Lakini huwezi kuwa mwalimu bora alafu wanafunzi zero. Kwa hiyo Robertinho umemfukuza bure, umemwonea. Shida ya Simba ipo kuanzia uongozi mpaka wachezaji. Sawa. Na kwa staili hii mimi nawaambia Simba, ubingwa msimu huu wasahau. Ubingwa msimu huu tunachukua Yanga ubingwa 30.
Msiara.
Nasemaje?
Kwani wazee wakina nani Simba?
Wazee wanajulikana.
Kina nani hao?
Mtu wa miaka 40, miaka 38 bado anang'ang'ania kucheza mpira, akacheza Ulaya, akacheza wapi?
Nani?
Kwa nini anaendelea kucheza mpira? Sisi tulishaachana naye, anajulikana nani?
Nani?
Ntibazonkiza. Mwamba Lusaka Chama, shughuli imeisha, mpira umekwisha, mpira na umri. Wewe leo hii unanioji kwa sababu bado ni kijana. Kuna umri utafika wewe utashindwa kusimama kunioji. Inabidi upumzike, uachie vijana wafanye kazi. Sawa? Na wao sisi tulivyofungwa na Yefu wakacheka kwamba oh, timu imefungwa na Yefu, tukasema sawa, tukatulia, hamna shida. Sasa sisi tumechukuliwa pointi 3 kwa Yefu. Sisi tumechukua kwao. Na goli hizo 5. Walisema kwamba dabi yao na Al Ahly. Na sisi tukasemaje? Sawa, dabi yenu na Al Ahly hamna shida. Sisi hapa dabi yetu ni Yanga na Mamelodi Sundowns. Sawa? Na Simba anawaambia hiki ndio unachostahili, kwa sababu hata sisi Yanga tulipitia hali hii. Yanga ya kina ndo Kevin Ondani anatoa kila siku penati. Wamemtoa Onyango wakasema kwamba anachomesha, anasababisha penati, wameenda kumchukua Chemaloni. Sawa? Wakasema kwamba ni beki sijui wa Kameruni, timu ya taifa ya Kameruni. Wapi jamani? Kuna mtu yeyote mwenye kikosi cha Kameruni Chemaloni yupo ameanza, aniletea hapa nampa 50,000. Sawa? Sasa nawaambia hivi, ukuta wa Yeriko tayari hamna kitu, kila mechi bao. Wakifunga 2 2 1. Wakishinda 2 2 1. Yaani kila siku anaruhusu goli, kila siku ukuta anaruhusu goli. Ile timu hamna, timu ni bovu. Wavunje timu waanze upya, wasajili wachezaji wapya. Wewe huwezi Mo, usajili wa bilioni 3. Bilioni 3 ndio ule. Mchezaji anaeleni kama mimi. Onana na mimi kuna tofauti gani?
Yaani unaona?
Onana na mimi kuna tofauti gani? Yeye anavaa eleni kasoro kipini tu ndo ana. Kwa hiyo kwa staili hii nawaambia Simba ubingwa hawachukui, na nafasi ya pili Azam. Simba watatu. Wa kwanza Yanga anachukua ubingwa. Wa pili Azam. Simba watatu msimu huu. Alafu leo wameponea chupuchupu. Hii mechi watakiwa wafungwe kwa sababu Namungo nimpiga kwenye mshono. Azam tulimfunga goli 3-2 na Mungu akaenda akapiga kwenye mshono goli 3-1. Sasa huyu mama huyu haitakiwa apigwe leo goli 1-0 au 2-0. Ila kwa sababu hawa ni mtu na shoga yake hao waliocheza leo. Mtu na shoga yake hao. Kamuonea huruma akasema basi sawa chukua hata pointi 1. Lakini mechi Simba haitakiwa afe.
Kwa namna unavyoona mapungufu ya Simba yako wapi katika uwanja?
Mapungufu ya Simba kwanza, Mo aache uongo. Bosi kila siku kwenye media, mara ukikosa siti uwanjani unalalamika, mara sijui timu itaniua, mara sijui nini, mara usajili wa bilioni 3, mara milioni 20, sijui nini, kila siku kelele. Wewe GSM ushawahi kuona ameposti kwamba nimefanya usajili wa bilioni 20 au bilioni shilingi ngapi? Yuko kimya. Yeye kila siku analalamika. Usajili wa bilioni 3 si ndio huu? Si ndio huu? Onana, Eleni kila siku Eleni, mchezaji kila siku hamna kitu. Rwanda kuna mchezaji, ligi ya Rwanda si alikuwa alifunga goli 15. Ligi ya Rwanda ni kama ligi daraja ya pili huku Bongo. Sawa? Ligi ya Rwanda huku Bongo ni ligi daraja la pili. Sasa wewe huwezi kumchukua mchezaji Rwanda, sisi tumchukua Sapong. Alifanya nini? Lakini wao wabishi wanang'ang'ania Saido, Saido. Saido wakati gani? Sajili wachezaji vijana, mpira sasa hivi nataka wachezaji vijana, mpira sasa hivi ni wa kisasa. Kwa nini unang'ang'ania wachezaji wale wale?
Inaonekana goli 5 zile ndo zimewavuruga pengine.
Walistahili. Na ile ilikuwa tarehe 5. Kama ingekuwa leo tarehe 9, zingekuwa 9 goli.
Wamebahatika kwamba ile ilikuwa ni tarehe 5. Lakini kama ingekuwa ni leo tarehe 9, zingekuwa 9. Uchawi wao ulikuwa ni mvua. Mvua imewakataa. Mvua siku ile imewageuka, imewaambia mimi simo. Nyie pambaneni na hali zenu. Wakapigwa chuma 5. Na hivyo tuliwaonea huruma. Kwa sababu wanaongea sana. Unajua mpira sasa hivi unachokiongea mdomoni ndio kitokee uwanjani. Simba ni nzuri kuiongelea mdomoni. Yaani kuisemea mdomoni Simba ndo nzuri. Lakini ukienda kwenye pichi empty, hamna kitu. Kwa hiyo nawaambia Simba kuanzia msemaji wao ndio alianza maneno kwamba hatufungwi 5, mara Kibu Denis mgeni rasmi, dakika 60 mgeni rasmi kapigwa buti moja chali. Dakika 60 katolewa pale. Timu wachezaji wamechanganyikiwa, timu imeenda ovyo. Yaani tuliwaonea huruma zile goli 5 kwa sababu ilikuwa siku ya tarehe 5. Ingekuwa leo 9. Kwa hiyo mimi nawaambia Simba kama hawajafumua ile timu, hiki kitaendelea mpaka itakuwa ile Yanga ya nani, ya Kevin Yondani. Sisi Yanga sasa hivi tuna furaha kwa sababu uongozi wetu uko vizuri, kuanzia bosi mpaka uongozi. Sawa. Mimi nakuja mechi ya kwanza hapa kuangalia hapa. Tumepigwa chuma 3 na Kagera Sugar. Siku ya kwanza nimetoka hapa nimeloa kila sehemu. Sawa. Tumefungwa chuma 3. Golini Shikalo, namba 2 nani Boxer, namba 3 Adiumu, namba 4 alikuwa Lamine Moro, namba 5 Kevin Yondani. Tunafungwa goli 3 hapa na Kagera. Sawa. Lakini sisi tumevumilia. Sasa hivi Yanga imebadilika. Tupo na Engineer S, tupo na GSM. Leo hii Yanga tunafurahi, tunashinda mpaka goli 5. Ina maana uongozi ndio chanzo. Hata Simba ndio hiyo itakuwa Yanga ya Yondani ile ndio Simba sasa hivi.
Hii akina Shemalon.
Huyo huyo Chemaloni. Kila beki wa nani wa Kameruni, sio beki si nini, ukuta wa Yeriko. Angalia kila siku unasasambuliwa. Kila siku ukuta wa Yeriko unasasambuliwa. Ukuta wa Yeriko sasa hivi tubadilishe. Hauko Simba tena utakuwa Yanga.
Ukuta wa Yeriko?
Ukuta wa Yeriko sasa hivi mbadilika. Sio Simba tena utakuwa Yanga. Wakina Bakari Nondo Mwamnyeto, wakina Dickson Job, wakina Baka. Hao ndio ukuta wa Yeriko, sio Simba tena.
Unadhani kwa Simba hii ambayo umemfunga 5, mchezaji gani ambaye ameanza hii leo pengine ukimchukua ukampeleka Yanga anapata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza?
Kuanza hapana. Labda kama kufagia uwanjani. Kama kuja kufua jezi nakubali, lakini sio kuanza. Mashabiki wa Simba sio kanipiga, ila nawaambia hivi, kama kuja kufua jezi wapo pale Simba tunaweza tukawachukua, ila sio kucheza mpira. Labda sababu aje tunahurumia, atacheza mechi za mikoani. Kule Mbalani, kule si wapi, Mtibwa, Manungu ndo wapo pale Simba.
Hata Chama hapati.
Chama hata pale Chama anacheza namba nani pale Yanga jamani? Namba 10 mimi nimtoe Nimwache wewe, unaweza kumwacha Aziz Ki nje umweke hiyo Chama.
Azizi.
Dakika 60 katolewa hapa jamani. Au hakuwa Chama? Sikatolewa Chama, Saido nje. Ingiza Chilunda, ingiza Miquissone. Vijana. Na Miquissone naye amechoka.
Miquissone leo hii amechoka.
Miquissone amechoka, sio yule Miquissone wa kipindi kile.
Miquissone amechoka au hajarudi?
Kulia Miquissone, kushoto Miquissone, kulia sijui Morrison. Sio ile Simba. Miquissone mpira umeisha. Wanamlazimisha. Wanamforce acheze, lakini umri kwanza Miquissone mdogo. Naweza nikamtetea kwamba ni mdogo. Kwa sababu huko alisema kwamba Al Ahly ameshindwa, sijui wanachagua rangi. Kuna mtu anaitwa Percy Mundi Tau. Anacheza winga ya kulia au kushoto. Yule ni South Africa mweusi, sawa. Miquissone kiwango hamna, ndio maana Al Ahly wamemwacha. Simba anarudisha watu waliochoka. Mwisho wa siku wanafungwa uwanjani wanalalamika, wanalalamika nini? Ona Yanga kuna mchezaji pale Simba amecheza juzi ameposti kasema kwamba amecheza dabi 25. Mtu kacheza dabi 25 unamng'ang'ania mpaka leo. Dabi 25 hizo ni dabi, sio mechi zingine. Mpaka leo unang'ang'ania. Unamng'ang'ania wakati gani? Timu ni ya kwake ile.
Tumalize na hili, mpaka leo hii tunavyozungumza ni takriban miezi 6 tu imesalia Stephane Aziz Ki amalizane na mkataba wake na klabu ya soka Young Africans. Bado Young Africans hawajamuita mwenzani Stephane Aziz Ki kuongeza kandarasi kuendelea kuitumikia klabu ya soka Young Africans. Pengine msimu utakapomalizika anaweza akaondoka kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine, au wananchi bado mnamtaka Stephane Aziz Ki?
Aziz Ki bado tunamtaka sisi kama mashabiki wa Yanga. Kama ataondoka kwa dau nono kama Fiston Mayele hatunamruhusu. Kwa sababu
unaelekea kuisha, huwezi kuondoka kwa dau nono.
Hapana, tutamwongeza mkataba. Sawa, tutamwongeza mkataba kwa sababu yule ndio professional player wa hapa Bongo. Hakuna mchezaji kama Aziz Ki. Namba 10 bora hapa Bongo ni Aziz Ki. Achana na huyo mtu aliyetolewa leo dakika 60. Namba 10 bora sasa hivi ni Aziz Ki. Na huyo ndo MVP wa msimu huu, labda niwaambie watu mapema. Aziz Ki ndo MVP wa msimu huu.
Unamsahau yule wa Chamanzi?
Wa Chamanzi nani?
Nani yule? Msaliti au Yuda au nani?
Toto. Hawezi kumuita Yuda.
Huyo nani huyo Fei? Wewe mcheza kwanza Fei, kilichotokea Simba, unajua Simba tumefunga goli 5 kwa sababu gani? Dharau. Mechi na Azamu. Fei kachomoa wale Azamu wametomoa goli la penati. Fei kaja kwenye anatuangalia mashabiki wa Yanga anasema imeisha. Wewe mpira dakika 62 umeisha, unasema vipi? Kile ndo ile mechi itakiwa tutoe sare ya 2-2. Ila tulikasirika baada ya Fei kutuletea dharau ya kusema mpira umeisha dakika 62. Na hicho ndio kilichotokea Simba. Simba tulitaka tuwapige goli 2-1. Ila tulikasirika baada ya yule mkandaji wao kufunga goli na kutuambia kwamba tunyamaze kimya. Wewe unafunga goli baada uende kwenye upande wa mashabiki wako unakuja sisi kwetu unatuambia tukae kimya. Hapo ndo Kibu ndo tukasirisha siku ile.
Bwana, shukrani sana.
Sawa.